Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Naibu Spika ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ningependa sana nichangie katika wizara hii hasa kwenye maeneo ya vyuo vikuu. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niiambie Wizara ya Elimu kwamba kumekuwa na vyuo vikuu ambavyo vinaendeshwa na taasisi za dini nchini Tanzania, lakini taasisi hizi tayari zimeanza kukata tamaa na kwamba vyuo hivyo sasa hivi vinalegalega, havifanyi vizuri. Lakini mimi ninachofahamu kwamba Wizara ya Elimu ndio walezi wa vyuo hivi. Kwa hiyo ni vizuri sasa wizara ikasimama katika kuhakikisha kwamba hawa wanafanya vizuri kwa kuwasaidia resources mbalimbali ikiwemo pesa pamoja na watumishi ambao wanatakiwa wafanye kazi kwenye taasisi hizo, ili taasisi hizi kwa kuwa nazo pia zinafanya vizuri katika kuongeza elimu katika nchi yetu na zimekuwa zikifanya vizuri sana. Kwa hiyo wizara isimame katika eneo lake na kuhakikisha kwamba wanawapa uwezesho ili waweze kufanya vizuri zaidi. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kwa masikitiko makubwa sana imeonyesha kwamba vyuo hivi na taasisi hizi zinaendelea kufa, hasa ninapozungumzia chuo kimoja pale mkoa wa Mtwara, nacho kimekufa, chuo hakifanyi vizuri, na wizara mpo mmekaa mnaangalia tu. Lakini pia kuna chuo cha Ajuko Songea mjini, chuo kile kimekufa, hakiendelezwi. Lakini mimi nimekuwa nikifikiria tu ni kwa nini Mheshimiwa Ndalichako unajisikiaje Nyanda za Juu Kusini kule vyuo vyetu vinakufa, wewe mama wa watoto uko hapo na wala hutusaidii kuhakikisha kwamba hawa wanaendelea kupata elimu na vyuo vile vinaendelea kufanya kazi. Lakini pia kiko chuo cha St. Joseph Songea mjini, nacho pia hakifanyi kazi. Jana nilimtumia memo Mheshimiwa Ndalichako nikamweleza, naomba unieleze hivi vyuo vitafunguliwa lini? Ajuko ya Songea na chuo cha St. Joseph cha Songea, ni lini vitafunguliwa hivi vyuo? Lakini maelezo aliyonipa kwa kweli hayakuniridhisha, na ninasema Mheshimiwa Ndalichako, leo hii wakati una wind up, naomba uje na majibu mazuri ya msingi ambayo yatanistimulate niache kushika shilingi yako. Lakini vinginevyo nikupe taarifa kabisa kwamba ninakusudia kuzuia shilingi ya mshahara wako. Kwa hiyo ninataka niseme kwamba hawa TCU wako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vyuo hivi vinaendelea kufanya vizuri, lakini kazi wanaoifanya sasa ni kuzuia, kukataza vyuo visiendelee. Hatuwezi kusaidia vyuo hivi viweze kufanya kazi endapo kama utaratibu utaendelea kuwa huu. Ni vizuri sasa serikali isimame na TCU wafanye kazi yao ya kuwaelekeza na kuwasaidia, kuwashauri ili vyuo hivi viweze kuendelea. Kule kwetu Ruvuma kumekuwa doro, hakuna chuo chochote kile cha serikali ambacho kitaweza kusaidia zaidi ya VETA. Hakuna chuo kingine ambacho kitaweza kusaidia na uhitaji ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naomba Mheshimiwa Ndalichako uwe makini na uwe standby kabisa kwamba nitazuia shilingi ya mshahara wako. Mheshimiwa Naibu Spika, nilidhani sasa kijengwe chuo kikuu walau kimoja Nyanda za Juu Kusini ambacho kitasaidia hasa katika mkoa wa Ruvuma. Kijengwe chuo kimoja ambacho kitasaidia kwenye masuala, nilidhani kwamba kiwe kina program kama tatu hivi. Chuo kikuu hicho, kwa sababu sisi katika mkoa wa Ruvuma tunalima mazao mchanganyiko sana, kwa hiyo nilidhani kwamba kuwe na program tatu katika chuo hicho kitakachoanzishwa ambacho ni crop program. Crop program itasaidia kuendeleza shughuli za uzalishaji kwenye sekta ya kilimo, Lakini swala jingine ni chemical engineering. Sisi tunalima kule korosho, tunalima kahawa. Tulidhani sasa hii chemical engineering itasaidia hii program kuhakikisha kwamba eneo lile linaendelea kustawi kupitia hizo program. Lakini sisi tuna ziwa Nyasa. Ziwa Nyasa limetulia tu, halina mwendelezo wowote. Kwa hiyo nilidhani kwamba kukiwa na program ya fisheries itasaidia sana kuwainua vijana wetu na watafanya uwekezaji kwenye ziwa ambalo linaonekana. Mheshimiwa Ndalichako, wewe ni mtani wangu, lakini leo mimi sina utani na wewe. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sana, nimesisitiza sana kwamba wizara isaidie hivi vyuo. Nakumbuka awamu ya tatu ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ilisaidia chuo cha ambacho ni University of Morogoro. University of Morogoro walisaidiwa, wao walikuwa na shida ya majengo, lakini Mheshimiwa Rais aliweza kutoa maelekezo wakapewa majengo ya TANESCO na yale majengo yaliwasaidia. Sasa ni kwa nini Mheshimiwa Ndalichako usaidii chuo cha vyuo vya Songea vile vilivyofungwa ili viweze kufunguliwa? Una ajenda gani wakati kusini sisi kule hatuna chuo chochote? Tunakuomba tafadhali sana. Yaani kule mkoa wetu umekuwa umepooza, hakuna vijana wanaoendelea katika shughuli za kusoma kupitia vyuo vikuu. Ninakuomba sana tafadhali sana. Nilitaka kulia ila kwa sababu mwezi mtukufu, kwa hiyo nimeacha. Kwa hiyo Mheshimiwa Ndalichako, naomba wasaidiwe hawa vyuo hivi vya taasisi za dini waweze, kama kuna shida ya majengo wapewe majengo, lakini kama kuna shida ya fedha wapewe fedha, lakini pia kama kuna masuala ambayo yanahusiana na masuala ya management nayo pia nimeambiwa kwamba ili chuo kiendelee lazima kuwe na professors. Ina maana Mheshimiwa Ndalichako, wewe ulikuwa mwalimu wa vyuo vikuu, huna maprofessors, utupelekee kule vyuo vile vifunguliwe?
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja na kusudia kushika shilingi ya Ndalichako.